Sababu ubora wake, kwa sababu ndio mchezaji ambaye amesajiliwa kwenye dirisha dogo na tunaona kila siku anapopewa nafasi anazidi kufanya vizuri.
Tulisajili objective, hatukusajili kujaza nafasi. Wanapigana wenyewe kwa wenyewe kule, si umeona eh?
Na wakataka sare
Umeona eh? Yani wameumia. Na leo wamesema mkicheza na sisi mmekaza. Umenielewa? Niwaambia sasa kweni na msimamo. Ni tukicheza na Kurwa ndo tunakaza au tukicheza na nyinyi ndo tunakaza?
leo ndo watoe majibu.
Of course wategemee hilo kwa sababu litatokea sana. Sisi ni timu ya hadhi ya juu pia. Kwa hiyo tukikutana ni Clash of Titans, tutacheza mechi nzuri. Zidane alisajiliwa kama sehemu ya wachezaji ambao wameingia kwa mpango maalum. Na ndio maana tulitambulisha wachezaji wawili tu. Hatukusajili kujaza nafasi. Tulisajili kwa ajili ya kufanya kuweka ujazo maalum kwenye timu yetu na kuboresha maeneo ambayo tulikuwa tunataka kuyaboresha.
Au kufanya malipio.
Of course impact ya Zidane imeanza kuonekana na watu waendelee kumtegemea kwamba hivi karibuni atauasha sana. Yaani kama anafanya alichokifanya na timu kama hii, sijui akikutana na saizi za kati hali itakuwaje.
Itakuwaje?
Kikao kimesaidia pengine, tumeona kabla ya mchezo mlikuwa mmesema kwamba mna morali ya kuwapa wachezaji kuelekea kwenye mchezo huu.
Hapana. Watu wana exaggerate juu ya vikao, especially waandishi wa habari. Wana exaggerate sana na vikao vya Azam FC. Sisi kila mechi, siku moja au siku ya mechi, viongozi wote wanakula chakula cha mchana na wachezaji. Yaani inaisema leo mwanzo na mwisho. Kabla ya mechi, siku moja au siku ya mchezo, iwe ni mechi kubwa, iwe ni ya kati au ni timu ya chini, ni lazima tukae kula chakula na wachezaji ili wahisi kwamba na nyie mko kwenye mapambano yao.
Kwa hiyo ni kawaida yenu.
Ndio kitu ambacho huwa tunakifanya. Kwa hiyo ni part ya programu yetu. Hatujui kama ni sehemu ya kitu ambacho kimesaidia au kimewakata watu moyo, lakini sisi ni utaratibu wetu wa kawaida.
Comment nimeziona japokuwa sio nyingi sana zikimzungumzia Feisal Salum kwamba leo amekuwa hajacheza kwenye kiwango bora sana licha ya kwamba ametoa assist kwenye goli hili la pili. Unazungumzaje hili kwamba
Mtajie mchezaji mmoja ambaye amemzidi Feisal leo
kwenye
kwenye timu yetu. Nitajie mchezaji mmoja ambaye amemzidi Feisal Salum wa Azam FC.
wa Azam au wa Azam pengine naweza nikasema Sila.
Wa Azam.
Okay, Sila kwa sababu amefunga goli, sio?
Sawa, maoni yake.
Lakini kile ambacho anakifanya kwenye nafasi yake Feisal leo alikuwa sahihi 100% and we are very proud of our star, the next MVP this season. Yule ndio mchezaji bora wa msimu huu. Katengeneza assist nyingine leo Feisal Salum Abdallah.
Under 17 uliandika kwamba sisi ni tawi lenu, hatimaye leo yale
Niliuliza swali, sisi ni tawi lenu, tutaona.
Ehe.
Ndio kitu ambacho niliuliza. Na nafikiri watu wamepata majibu leo. Sasa utachagua kama sisi ni mbolea tunaokaa kwa chini kule ili waote vizuri, au kama sisi ni kigoda ambako lazima ukikaa wewe umetanda koto, unakuwa umetoshea pale.
Yulea kabisa.
Watachagua wao. Sisi majina tumewaachia wao. Kazi yetu sisi ni mpira wa miguu, kazi yetu sisi ni idara ya habari, tutazungumza pale inapotosha, kila mtu anaenda kwa nafasi yake.
Kwenye haya magoli mawili ambayo yamefungwa, lipo la Jibril Sila, lipo pia la Zidane Sereri. Kwako lipi limekuwa mujara?
Mimi Sila yote. Sila ananikosha kuendelea kukongoli vigogo. Yaani ananikosha sana kuendelea kufumua vigogo. Sila ananikosha. Sila ndo yule nzi anaitwa Dumuzi.
Huyo Jibril.
Ananikosha sana kuendelea kufumua vigogo.
Na imekuwa ni kama kawaida kwako.
Ni kawaida kwake, yani asipowafunga asikii raha popote ambako anakutana nao, iwe ni Kurwa au Doto, kwa sababu anasemaga nikimpiga Kurwa peke yake Doto anaona wivu, nikimpiga Doto peke yake Kurwa anaona wivu. Kwa hiyo anawashughulikia wote. Leo pamoja na kwamba hajafunga Feisal, amefunga goli indirect. Imepigwa pasi moja ngumu sana na Feisal Salum Abdallah, alafu ananikosha kijana mpya ndani ya kambi ya Azam Football Club, anafanya vitu ambavyo mashabiki wa Azam FC wanataka kuona. Naomba niwaambie kwamba maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Hii sare umeifurahia kwa namna gani?
Mimi sijafurahia sare. Mimi nimefurahia kitu walichokifanya wanaume 11 waliovaa jezi nyeupe na goldi, pamoja na kuvutwa vutwa mashati na kwenda nginja nginja kote kwenye mechi nzima. Hawajakata tamaa, wanajua tumeibeba bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Azam Football Club, na ni lazima mashabiki wetu waliokuja kutusupport wasiondoke vichwa chini leo.
Tunavinua.
Kwa hiyo mimi binafsi sina chochote nilichofurahia kwenye mechi zaidi ya spirit kubwa ambayo wameonyesha wachezaji. Na niwaambie wachezaji kwamba mashabiki wa Azam FC na sisi ndio kitu tunachotaka kukiona kwao kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Akipanda kitandani Simba vile, akipanda kitandani Yanga vile, akipanda Namungo Pamba, Wote utaratibu ni ule ule. Kama umeamua kuwa ngariba asubuhi, basi ujue ni mchana na jioni, hata usiku ukienda kulala hivyo hivyo. Ndio kitu ambacho tunataka wakifanye. Tunawategemea kwa kila kitu, kwa sababu furaha za mashabiki ziko kwao, na wao watapata furaha, wataendelea kupata confidence, waendelee kujiamini zaidi kwenye mechi, kila mechi inavyozidi kusogea, kwa sababu winning spirit inatengeneza kujiamini zaidi. Ndio kitu ambacho tunajaribu kukitengeneza kutoka kwao. Kwa hiyo yale masuala ya kuambiana okay, good game, good game, hata kama wamepoteza, ni tabia ambayo tumeiacha kama viongozi. Sasa hivi ni tit for tat, kama tudinu tudani.
Namna hiyo.
Inavyokuja ndio inavyorudi hivyo hivyo.
Na ndio tuseme under 17 kwamba hizi pia ni salamu kwa hao wengine ambao mtakwenda kukutana nao.
Kwani una mashaka na sisi tukikutana nao?
Nauliza.
Mnakumbuka matokeo yao ya raundi ya kwanza?
Niulize hata mimi vizuri, wanakumbuka.
Asa.
Kwa hiyo ni mtaendelea pale mlipoishia.
Sisi ni utaratibu. Big match tunatoa big match.
Mimi namsaidia
Sisi tukipata big match tunatoa big match.
Unavunja heshima waandishi wa habari.
Una ulinzi. Hasa maji.
Tunajiajiri wenyewe.
Na vijana wangu hapa. Tukikushindwa kwa nguvu tunadili na wewe kimila.
Alafu kuna ile ya Ahmed Ally kusema kwamba leo ungelia mara mbili zaidi ya ile uliolia Pamba.
Siwezi kufundishwa na watu ambao, siwezi kuzungumzia watu wanaofundishwa adabu chooni na watu wao. Kwa hiyo siwezi kumjibu wala sina comment yoyote kwenye.
Yani
Siwezi kuzungumza juu ya mtu ambaye anafundishiwa huko alikofundishiwa chooni.
Wale wengine
Kwa hiyo no comment na wala siwezi kumzungumzia.